Namtumbo hapo Namtumbo 3700 juzi na 50. Nyinyi watu wa Malinyi 2800. Mmerogwa na nani? Yule bwana ananiambia ndio wenyewe wanavyotaka. Au sio kweli jamani?
Ni kweli.
Kabisa. Mnunuzi anamtamkia mkuu wa mkoa wa Morogoro bila kuhofu kwamba naweza nikamchukua nikamweka ndani tukamalizana saa hiyo hiyo. Ananiambia kwamba wananchi wangu wa Malinyi ndio wanavyotaka wenyewe 2800.
Kulipwa kidogo.
Eh?
Kulipwa kidogo. Wengi mazoea.
Jana Solomon, jana wakati nimeingia, kaa tu. Sorry, kaa. Maana yake nini? 2800. Na yeye unaweza kupata 3800 hapo jirani, alfu nzima yeye anaweka ndani. Anaipeleka wapi? Nyinyi mmekaa madiwani hapa mnagawanyika eti mnatetea watu wanaondoka na magari wanaonunua nani kwa hela ndogo. Alfu nzima anachukua kwa kilo. Gunia ya kilo moja anachukua laki nzima anaondoka nayo. Yake. Haiendi kwa wananchi wako wa Malinyi, haiendi kwa halmashauri yako, haiendi yote anachukua yeye, anaenda kula na wanawe Dar es Salaam. Mwisho nawaangalia. Sisi tunazungumza kwa niaba ya wakulima. Ukimwangalia hata kovu kwenye vidole hana. Mikono yake yeye na mimi arasia kwake mizuri. Hajawahi shika jembe hata siku moja. Afadhali hata mimi nababuka kwa kushika kalamu. Alafu yeye ndio awe msemaji wa wakulima wa Malinyi. Namuuliza, kwa hiyo wewe umenunua 2800, kule jirani Ulanga 3700, 900 nzima. Kwa gunia la kilo moja la kilo 100, 90,000 unachukua wewe unaondoka nayo. Wenzako analima wiki miezi 7 anahangaika yeye na ufuta wake. Wewe umekuja Malinyi siku moja, ya unanunua ya siku hiyo, ya tatu unaondoka, umeondoka na 90,000 kwa gunia. Tunaishi yani, how do we reason? Tunalitafakari vipi jambo hilo? Mimi nimekataa. Sasa nimekataa kwa niaba yenu kwa sababu mimi kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye anataka kusikia huko kwamba maisha ya watu wa Malinyi yanasimama, asije mjanja kutoka Dar es Salaam kuja kuwaibia nyinyi. Sasa kama mimi ikinibidi kuzuia lori, kufunga lori, kulifunga kamba, kufanya nini, shauri yake, lakini hela ataiacha Malinyi kwa ajili ya maendeleo ya watu wa Malinyi. Kilicho haki yake achukue aondoke nacho. Nikamwambia hapana. Madiwani wanasema hapana, tuwaruhusu waondoke wanunue wanavyotaka. We. Nikasema ukimsikia diwani anasema kauli kama hiyo, hafanyi kazi ya Malinyi, anafanya kazi ya mtu mwingine. Diwani, kwanza kabisa wewe unapambana na wananchi wako, wakinyanyuka wao na wewe 2025 lugha nyepesi. Na hiyo ndio mwelekeo wa Chama cha Mapinduzi. Maelekezo yetu kwenu, tukapambanie maslahi ya wananchi. Nikaenda Malinyi mjini pale sokoni, wamenipigia tangu asubuhi. Ananipigia mtu saa 12:30 asubuhi. Tumekamatwa na polisi, OCD katukamata hapa, tuko selo, tuko ndani. Tumekamatwa, tuko ndani. OCD katukamata. Unanipigia simu eti OCD kakamata. OCD akukamata akuache na simu. OCD akikukamata anachukua simu, anachukua pochi, anachukua vichenji, anachukua mkanda, anachukua viatu. Yuko wapi OCD? Maskini amefiliwa na mama yake. Inna lillahi. Bana sisi wewe unaweza kukamata mtu kamwacha na simu ameingia gerezani?
Haiwezekani kabisa.
Haiwezekani. Umeona wapi? Na nitaka kusema mimi katika kujua masuala ya ulinzi na usalama na nasimamia miaka 6 kama mkuu wa mkoa. Nitaka kutoa huu mfano kabisa kwamba Malinyi nyinyi ni wazungu kabisa. Unamkamata mtu afu unamwambia baba chukua na simu, okay. Pigia ndani huko utakuwa unatuma message, darling I love you, niko ndani. Hata kaa bwana. Hatari. Waongo kabisa daraja la kwanza.
Walivyoniambia tu nimefungwa lock up, niko selo, lakini anazungumza simu. Nikasema haha, nijui mimi, subiri. Mnataka nini? Tunawaita wananchi. Sawa, wanataka kuongea nawe, twende tukazungumze, mkutana nao pale. Mimi mmeniita ndio sisi, someni. Wakasoma hotuba yao. Uongo mtupu. Anatuhumiwa mwenyekiti wa halmashauri maskini kwamba anazuia watu, anatuhumiwa mkuu wa wilaya ndio kabisa, mwenyekiti wa CCM yani wamechagua watu. Wapo ambao hawakutajwa. Nataka kuamini kwamba wale ambao hawakutajwa labda ndio sijui. Usiamshe fitna iliyolala. Tunaambiwa sisi Wazaramo, ukiona fitna imelala iache, usiamshe. Wale ambao hawakutajwa, mbona wametajwa hawa? Na hawa wametajwa kwamba ni wagomvi, wamezuia magari kuondoka. Nikawauliza, na wauliza wananchi, nyinyi mko tayari kwamba hawa waondoke na shilingi 800 yenu kwa kila kilo, kila gunia 80,000? Mnajua wanaondoka na gunia ngapi hawa? Hizo lori zao mbili zikiondoka na gunia 100, maana yake hizo lori mbili zimeondoka na milioni 8 za watu wa Malinyi. 8 million. Sasa nauliza wapenzi wangu madiwani, zimeondoka lori ngapi? Kwa ujanja huo wa kununua bei ndogo tofauti na bei ya soko ambayo inapatikana kwenye stakabadhi ghalani. Wamepanga wananchi pale wanashangilia, hey, hoja zinondo zilivyotoka, wananchi hakuna anayeshangilia. Wamepanga watu wanakwenda na mabango. Ile ndio ilikuwa raha ya mwisho. Tena mtu ameshika bango, hatutaki stakabadhi ghalani, viongozi ni wezi nini. Yale mabango manne yote yameandikwa na mtu mmoja. Wao wameshika wananionyesha mimi, hata kukaa sijakaa, wamesimama hapo mbele. Ukiwaangalia kama mtu ambaye amefoka moshi mwingi. Sasa sijui kama moshi wa matunda gani yaliyomunguza. Mimi nimeacha kusema bangi, mimi nasema matunda yamemchoma moto sasa. Yaani jamani, hata mchagui mtu akushika bango lenu. Haya, bwana, soma. Hilo bango soma. Umeniandikia nini? Mimi sikuandika. Nimepewa na yule amevaa nguo ya CCM. Haki ya Mungu. Amesema hivyo bango hili ndio nimepewa na yule aliyevaa nguo ya CCM, akatoka unyoya yule bwana. Which means nini katibu? Sisi wenyewe CCM tunatafunana wenyewe ndani kwa ndani.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.